Amesema kwamba ni Walawi 26 fungu la pili amesema kwamba ni kuzishika sabato zake na kupastahi patakatifu pake. Mazungumzo, vicheko, lakini pia hata watoto kutembea tembea katika ibada bila sababu, hayo yote ni makosa. Sehemu ya Mungu, patakatifu pa Mungu ni sehemu ambayo inatakiwa kuheshimiwa na watu wote. Mazungumzo, unakuta ibada iko inaendelea, watu wako wanazungumza, wengine hadi wanacheka. Kuna sehemu fulani niliwahi kusali wakati tunapiga magoti hivi kuomba, nikamwangalia jirani yangu, kuangalia hivi, alikuwa na hizi simu kubwa, yuko Facebook online kabisa. Sio alikuwa anaangalia vichekesho sio nini. Sisi tunafumba macho kuomba, yeye yuko nani busy na vichekesho, yeye yuko busy na Facebook. Sikiliza, wakati huu ni wakati ambao ndo maana hata hizi nani simu pia sio njema sana kuwa na Biblia yako au kuwa na kitabu cha nyimbo au kuwa na nini kwenye simu, kwamba simu inapoishiwa chaji eti Biblia na yenyewe ndo inakuwa imeishiwa chaji, kitabu cha nyimbo na chenyewe ndo kinakuwa kimeishiwa chaji. Hicho kitu sio salama kabisa. Au huko unasoma Biblia inaingia notification kwa hiyo inaweza ikakuhamisha. Ni bora ukawa na vitabu vyenyewe au hard copy. Ni kwa kuna wale watu unakuta ibada iko inaendelea, mtu yuko mtandaoni, yuko online. Sikiliza, badilika, anza kumcha Mungu, anza kumheshimu Mungu. Lakini kuzungumza ovyo ovyo katika ibada haitakiwi. Unaporejea pia kitabu cha Ufunuo 4 fungu la 9 hadi la 11 unakutana ibada namna inavyofanyika mbinguni. Ni kwamba kuna wale wenye uhai wanne, lakini kuna wale wazee 24, namna wanavyoshuka. Hata unaposoma tu hata bila yani kwamba hujaonyeshwa, ukisoma tu hivi unaona kuna kicho cha hali ya juu namna wanavyomwabudu Mungu. Hakuna chansi yoyote ya maongezi ambayo wanaweza wakayafanya, hakuna chansi yoyote ya minong'ono ambayo wanaweza wakaifanya. Wanamfanyia Mungu ibada kwa heshima ya kina, kwa kicho cha kina kabisa, kutoka kwenye vilindi vya mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya duniani inapaswa pia kuwa kivuli cha ibada ya mbinguni. Haiwezi ikawa tofauti na namna ibada inavyofanyika nani mbinguni. Lakini kuna ule wakati unakuta ni muda wa kuomba labda ni kwa kusimama, lakini unakuta kuna mtu mwingine kakaa tu bila sababu, au ni muda wa kuimba kwa kusimama, kuna mtu tu unakuta yeye yupo kakaa bila sababu. Ni muda wa kupiga labda magoti, mtu anakaa tu bila sababu. Sikiliza, kama huwa unafanya hivyo, kabadilike. Ni muda sasa wa kumcha Mungu, ni muda sasa wa kurudisha heshima iliyopotea kwa muda mrefu, kumrudishia muumbaji wetu, kumrudishia Mungu wetu. Lakini jambo jingine hapa patakatifu panatakiwa kuheshimiwa, sio sehemu ya kulia. Sherehe zetu muda mwingine zimekuwa zikifanyikia katika hekalu takatifu, zimekuwa zikifanyikia katika kanisa hili la Bwana. Sikiliza, kanisani ni sehemu takatifu, sio sehemu ya kufanyia shamra shamra za na mirukoruko ya harusi. Ni sehemu ambayo inatakiwa kuheshimiwa, ni sehemu ambayo Mungu anafanyiwa ibada. Sikiliza, katika lile hekalu la zamani, angalia hata kuhani mwenyewe alipokuwa anaingia pasipo kujitakasa pale patakatifu, alikuwa anakufa. Hata katika siku ya upatanisho kuhani kama alikuwa ameingia bila kujitakasa, akiwa ameingia kwa mazoea au kwa mizaha, alikuwa anakufa. Kwa ni sehemu ambayo pengine tunaweza kuona sasa hivi haya nani hayatokei, ni kwa sababu tu rehema ya Mungu imezidi, namna ambavyo Mungu anazidi kuturehemu na kutuchukulia na kutuacha, tunaona kana kwamba ni jambo tu la kawaida. Hapa ni patakatifu, sio sehemu ya kufanyia shamra shamra za sherehe, sio sehemu pia ya kulia chakula. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11 fungu la 22, Wakorintho wa kwanza 11 fungu la 22, Biblia inasema hivi: Je, hamna nyumba za kulia na kunywea? Au mnaidharau kanisa la Mungu na kuwatayarisha hao wasio na kitu? Niwaambieni, ni wasifu? La, si wasifu kwa ajili ya hayo. Paulo anauliza, hamna sehemu za kulia?
Leo imekuwa ni kawaida watu kulia nani kanisani, unakuta ni vyakula, watu wanakaa kabisa kanisani wanakula maji wananywea tena. Hey, sikiliza, huu sio bungeni. Kuna watu unakuta ibada iko inaendelea, mtu kanunua maji yake sio 1000 yale ya Dasani, yupo anakunywa kanisani. Katika ibada unakunywa maji. Biblia inauliza hauna sehemu ya kulia, hauna sehemu ya kunywea. Tupastahi patakatifu pa Mungu. Humu sio bungeni, humu sio kwenye kumbi za mikutano, humu ni sehemu ambayo Mungu anaabudiwa. Ashumu hasa Mungu huyu hapa angekuwa ile anajionyesha ile live kabisa, huyu hapa sasa. Watu wako wanapiga magoti kuomba, au watu wako wanaimba nani wimbo, wewe ukashikwa na kiu ukaanza kunywa. Mungu angekuwa na kuangalia kwa jicho gani? Tuchukue hatua, tubadilike. Bwana akubariki unapochukua hatua ya kubadilika. Lakini kitu pekee ambacho kinaruhusiwa kuliwa kanisani ni meza ya Bwana, kwa sababu hii ni huduma takatifu. Lakini inapofika habari pia ya nani vyakula haitakiwi kuliwa katika ibada. Lakini kuna pia imekuwepo jambo la kuandaa chakula kwa ajili ya machangizo, yani kwamba kanisa linaandaa chakula kwa ajili ya machangizo kwa nani, kwa wanaalikwa labda ni wa viongozi fulani hivi wa kiserikali wakubwa na nini, yanakuja kufanyikia kanisani. Sikiliza, humu ni patakatifu. Hii ni sehemu ambayo Mungu anatakiwa kuabudiwa. Ni sehemu ambayo inatakiwa nani iheshimiwe. Uuzaji wa vitu, kuna baadhi ya makanisa unakuta watu wako wanafanya biashara ya kuuza vitu kwa ajili ya kupata fedha zitakazoendesha labda nani kazi za kanisa au fedha ambazo zitasaidia labda katika ujenzi na katika mambo mengine mengine. Hayo unakuta yanafanyikia kanisani. Sikiliza, kama Yesu angelikuwepo leo au angelitokea hapa tulipo wakati mkiwa mnafanya hivyo, je, unataka kuniambia kwamba asingefanya kama alivyofanya katika ile hekalu la zamani alipokuta wako wanauza kondoo, wanauza njiwa, wanauza na wanyama wengine? Yesu alifanya pindua pindua katika hekalu lake, akasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Kwa hiyo hata sasa hivi kama Yesu akitokea, yani kwamba ingetokea siku moja akatokea katika ibada, angefanya pindua pindua. Kanisani sio sehemu ya kuuzauza vitu, kanisani sio sehemu ya kulia vitu, kanisani sio sehemu ya kufanyia nani sherehe kama hizo, kanisani sio sehemu ya kufanyia aina ya machangizo kama hayo. Lakini pia kicho mtu anaweza akauliza kwamba je, kicho tu kinaweza ikasababisha eti kweli mtu asione nani mbingu? Ukisoma Hesabu 20 fungu la 12, Mungu alimtamkia kabisa Musa pamoja na Haruni kwa sababu ya kosa walilolifanya pale nani kwenye kile kijito cha nani cha Meriba, ni kwamba hawatawaingiza kusanyiko lile katika nchi ile ya ahadi, katika ile nchi ambayo Bwana alikuwa amewaahidi. Ni kwa sababu gani? Bwana alimwambia Musa kwamba nenda akauambie mwamba utoe maji ili watu hao waliolalamikia wanywe nini? Wanywe maji. Lakini Musa alipofika aliupiga ule mwamba mara mbili, na wakawa wamewaita wale Waisraeli kwamba kunyweni maji enyi kizazi cha waasi. Jambo hilo likawa limemkasirisha Bwana, na Bwana akaapa hakika hawataingia katika nchi ya Kanani. Kama tu jambo kama hilo ambalo linaonekana ni dogo, jambo tu la kupiga mwamba na kuwaita Waisraeli kwamba ni waasi, ilisababisha Musa na Haruni wasiingie katika nchi ya ahadi ya hapa duniani. Vipi kuhusu Kanani ya mbinguni? Kichwa tu kinachoonekana kitu kidogo kama hiki, unakuta mtu huyu anatumia simu kwenye muda nani wa ibada, huko unawasiliana, mtu unapigiwa simu unatoka. Hebu washumu Mungu, ila angekuwa anaonekana hivi live, wetu wako wanaimba au hubiri liko linaendelea, Mungu yupo pale, watu wako wanamwabudu, alafu wewe unapigiwa simu unaondoka, unaenda nje kwenda kupokea. Mungu anakuangalia kwa jicho gani? Bwana anakuangaliaje? Sasa.
Bwana anasema ni muda sasa wa kurejesha kicho chake, kicho ambacho kimepotea kwa muda mrefu. Namna ambavyo tumetanga mbali na Mungu wetu kwa muda mrefu, sasa ni wakati wa kumrejea. Sasa ni Mungu anatuita tuweze kumrejea. Sasa ni Mungu anatuita tuweze kurejesha kicho chake. Ukisoma kitabu cha Malaki 1 fungu la 6 anasema kwamba mwana humheshimu baba yake, lakini Bwana humcha nani? Mtumwa humcha bwana wake. Lakini kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Kama mimi ni bwana wenu, kicho changu kiko wapi? Mungu anauliza. Mungu anataka tumrejee. Mungu anataka tumheshimu kama ilivyokuwa inatakiwa tangu awali. Lakini pia kwenye kuhusiana hili swala la watoto kutokuangalia, unakuta kwenye ibada wako wanakimbizana, wanaongea ongea ovyo ovyo, unakuta watoto wanaitana, wanaonyesha tabia zao mbaya ambazo wamezijenga kutokea nyumbani. Jambo hili pia linaweza likakusababisha wewe uikose mbingu. Unaposoma kitabu cha Samueli wa kwanza 2 fungu la 30 utakutana na habari ya kuhani Eli. Bwana anaamua kwamba Bwana alikuwa amesema kwamba ataambatana na nyumba yake pamoja na baba yake hata milele. Alikuwa amemwapia kuhani Eli, lakini watoto wake walipokuja kuleta moto wa kigeni kwenye madhabahu ile, kikawaida kwamba ilikuwa kufika ule muda wa kuteketeza zile sadaka, moto ulikuwa unashuka wenyewe, Bwana alikuwa anaushusha yeye mwenyewe. Lakini siku hiyo wao waliwasha, lakini walikuwa wameenda mbali zaidi, walikuwa hadi wanafanya uzinzi na uasherati, walikuwa wanalala na wanawake kwenye nyumba takatifu ya Bwana, walikuwa wanafanya dhuluma. Lakini hata katika habari ya kufanya nani ile namna ya kusongeza zile sadaka, kuna namna waliokuwa wanafanya tofauti na Mungu ambavyo yeye alikuwa ameelekeza. Bwana akawa ameapa kwamba ukisoma fungu la 11 hadi la 14 kitabu cha Samueli wa kwanza 3, ni kwamba alichokisema sasa Bwana aliapa kwamba hawatasamehewa hata milele, iwe ni kwa dhabihu au kwa sadaka. Maana yake ni kusema nini? Hizi zilikuwa tuseme kwamba zilikuwa zinamwakilisha Yesu Kristo. Ni kusema nini? Hata kifo cha Yesu Kristo pale msalabani kisingesafisha laana ile Bwana aliyekuwa amewapia hawa wana wa kuhani Eli. Ni kusema nini? Ni laana kiasi gani? Jambo ambalo lilikuwa linaonekana ni dogo tu, kutokupa heshimu patakatifu pa Mungu. Mungu anatamka laana kubwa kiasi hiki. Sikiliza, Bwana anatuita tuweze kumcha. Bwana anatuita tupaheshimu patakatifu pake. Patakatifu pake sio sehemu ya kupigia stori, hata kama ni kabla ya ibada au baada ya ibada. Sio sehemu ya kuchekacheka, ni sehemu ambayo ni tukifika tunakuwa watulivu, tukifika tunanyenyekeza nafsi zetu. Sehemu nyingine ya kumcha Bwana ni kwa mali zetu. Unaposoma Mithali 3 fungu la 9, mheshimu Bwana wako kwa malimbuko yako na kwa.